Jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, ninakuinua Jehova, ninakuabudu, ninakusujudu Jehova Jire kwa sababu ya uwezo wako mwingi na nguvu zako nyingi, Simba wa Yuda. Asante Mfalme kwa sababu wewe ndiye Mungu mwaminifu, unaweza wote, Bwana wa majeshi. Ninakutukuza Mungu wa majeshi asubuhi ya leo ama dhuhuri ya leo Mfalme, kwa sababu ya matendo yako mema, kwa sababu ya nguvu zako. Mahali tumefika ni kwa uwezo wako Mungu wa Israeli. Ibada ya siku ya leo ninaikabidhi mbele zako Bwana wa majeshi, ukashuke na mafuta yako na upako wako. Washa neema yako na ushindi wako Bwana, ukasimame katika jina la Yesu Kristo. Nimekaribisha upako wa damu ya Yesu, nimekaribisha malaika waliye na nguvu na waliye na mamlaka mahali hapa. Ewe Jehova Mungu wa majeshi, ukashuke kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Nimekualika Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, tawala Bwana Yesu na utamalaki kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Ninaomba Bwana ushindi wako, ninaomba Bwana nguvu zako, ninaomba Bwana uwezo wako. Lete ufahamu wa neno Mungu wa Israeli. Tunaomba Bwana kuhudumiwa na wewe. Kile tumeshika mateka ni utawala wote wa shetani, mapepo na maroho yote machafu Jehova. Agent wote wa kipepo wanaweza kutumwa kinyume na neno. Tumemshika mateka Bwana wa majeshi kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana wa majeshi ufalme, kila wazo lilo kinyume na neno lako, kila Bwana wa majeshi mishale yote tumeishika mateka na kusema ina uwezo, ina nguvu. Tawala Bwana Yesu na utamalaki kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Onekana kwa sababu ni Simba wa Yuda. Ninaomba Bwana uwezo wako na mamlaka yako, ewe Jehova Mungu wa majeshi, siku ya leo kama kuna madhabahu za shetani ukasiondoe sote kwa utukufu wa jina lako. Nimeinua madhabahu ya damu ya Yesu Kristo, nimezungukia Bwana wa majeshi madhabahu yako na moto wa Roho Mtakatifu. Ewe Bwana ukatunenena ukatujali, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka kuleta ujumbe huu na ni neno la Mwenyezi Mungu, na mimi najua kwamba litakubariki sana siku ya leo. Na iko sawa? Oh. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo nataka kukuletea ujumbe wa Bwana ulio kwa hii kitabu, na mimi nataka tuende mstari kwa mstari, mstari kwa mstari mpaka tumalizie hapo, na mimi najua Mwenyezi Mungu atakubariki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na leo naendeleza ujumbe wa asubuhi la kukemea, inaitwa nini? Kamati ya roho chafu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Huu ndio ujumbe mimi naendeleza siku ya leo, kukemea kamati ya roho. Ambie jirani yako, jitenganishe na kikundi ya kamati ya roho chafu. Watu ambao wanawazaka mtu yule mwingine mabaya tu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna watu wako gifted kuwaza mtu mambo mabaya. Kuna watu wako gifted ya kwamba hakuna kitu wanaonaga kizuri kwa mtu mwingine. Shetani na ashindwe. Kuna watu wako na upako wa kishetani ama wa kipepo ya kwamba hata wakikuangalia hivi hakuna kitu positive inaweza toka ndani yako. Wanaonaga tu negativities. Shetani ashindwe. Ujue hata wewe unajiona ukiwa mzuri sana kushinda watu wote ama mwingine, hata wewe uko na weakness yako. Ambia jirani yako, hata wewe uko na weakness. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na ndio sitaki leo kupayuka sana kuhubiri. Nataka tuende mstari mstari kwa mstari kwa hii neno la Bwana, ndio tuweze kuondoa hiyo roho chafu ndani ya mawazo yetu. Kwa sababu kuna kitu shetani anadanganyaga wanadamu ya kwamba wewe ni mzuri kushinda mwenzako. Shetani na ashindwe. Hebu kumbuka ya kwamba tumeumbwa na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie, ukiniona mimi niko na shida, Mungu hajakuambia, hakuna mahali neno la Mungu linasema ukiniona ikiwa na shida uende ukanitandase, uende ukanidhalalishe, uende ukaniongee vibaya. Neno la Mungu linasema hivi, ukiniona niko na tatizo uende ukaniombee. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Ni watu wangapi umeombea wakiwa kwa shida na wakiwa na tatizo? Unaona huyu mtu ako na shida fulani, lakini we badala ya kwenda kumshikilia uweze kumuombea, unaenda kumuongea vibaya. Siku ya leo tukimaliza hii neno, na kusudi langu la kuhubiri hii neno siku ya leo ni utoe mawazo ya kuona ya kwamba we you are very special kushinda mwenzako. Sisi sote tuko sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ndio mimi naweza kuwa na weakness kubwa kushinda yako, Lakini wewe unastahili unishikilie. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni sister yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wewe unafaa kushikilia mwenzako, lakini si kwenda ukimpiga vita, kwenda kukimpaka ushafu. Leo nashughulikia kamati ya roho chafu. Kamati ya roho chafu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza hapa vile Biblia inasema, mstari wa 5 ni kitabu cha Psalms. Kitabu cha Psalms 41 mstari wake ni wa 5. Inasema, adui zangu husema vibaya juu yangu, atakufa lini na jina lake litoweke. Mwandishi wa Zaburi hapa anaongea, chapter hii yote inaongea kuhusu maadui. Inaongea kuhusu wale watu ambao hawapendei wale wengine mambo mazuri. Inaongea kuhusu wale ambao wanatakaga sana kusikia mtu amepata mabaya ndio aweze kuondoka. Shetani ashindwe. Sema kamati ya roho chafu. Mimi siko ndani. Acha kudanganya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hivi. Kama unakuaga kwa kamati inaongeaga watu wa watu wale wengine mambo mabaya. Kama unakuaga kwa kamati inaongeaga mambo ya ndoa za wenyewe. Kama unakuaga kwa watu ambao wanaongeaga mtu mwingine kinyume na vile ambaye mnaweza penda akae, ujue wewe unakuaga ndani ya kamati ya roho chafu. Kama ukiona Jeria amekaa vizuri unasikiaga vibaya. Kama unaonaga mtu hapa akitoa ushuhuda aseme ya kwamba nimebarikiwa, wewe unaanza kushikwa na ile kiwaru, karibu utapike. Wewe ni mmoja, wewe ni memba wa kamati ya roho, wewe ni memba. Shetani na ashindwe. Lakini tukimaliza ujumbe wa siku ya leo, nataka uresign, utoke kwa hiyo ofisi ya kamati ya roho chafu, uingie kwa kamati ya roho safi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Daudi anasema maadui zangu wanaendaga wakiulizana atakufa lini huyu mtu aweze kuondoka. Na si kwa sababu akiyekufa Daudi ya kwamba kuna kitu watafanya ama kuna benefit watapata after Daudi kukufa, lakini kusudi lao linamuombea. Huwa wanamuombea akufe, huwa wanamuombea atoke kwa biashara ile anafanya, huwa wanamuombea atoke kwa hiyo ndoa ndio tu apate kitu ya kuongea, huwa wanamuombea mambo mabaya. Daudi anasema huwa wanasema mimi nikufe niweze kuondoka. Shetani na ashindwe. Wewe unajua ni watu wangapi wanakuombeaga wewe kukufa? Kibiashara, kikazi, kimawazo, kwa ndoa, kwa elimu. Wewe unajua ni watu wangapi wanagojeaga kuona ya kwamba mambo yako haiendi vizuri? Ni watu wengi sana. Umezungukwa na watu wengi sana ambao kila siku wanakushughulia mahali wakikuangalia waone kama kuna hatua hata moja mzuri utapiga kwa maisha yako. Na ukipiga hatua moja nzuri kwa maisha yako, lazima watunge kitu, lazima waongee kitu ya kudhalalisha maisha yako. Shetani na ashindwe. Daudi anaongea kuhusu hawa watu ambao wanamuombea yeye akufe aondoke, lakini hakuna kitu atapata. Lengo yao ni kuona ya kwamba wamemumaliza. Semeni shetani na ashindwe. Mstari wake ni wa 6 unasema hivi, tunaenda mstari kwa mstari. 41 mstari wa 6 inasema, wanitembeleapo husema maneno matupu, wanakusanya mabaya juu yangu, na wafikapo nje huwatangazia wengine. Hebu nirudie hapo, kamati ya roho chafu na ishindwe. Mstari wa 6 inasema, wanitembeleapo husema maneno matupu, wanakusanya mabaya juu yangu, na wafikapo nje hutangazia wengine, hutangazia wengine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hapa, wanapokuja kukutembelea wewe, wanakuonyesha ya kwamba tuko pamoja. Wanapokuja mahali ambapo mko, wanakuonyesha ya kwamba sisi tuko pamoja sana na wewe. Wanapotembea mahali unafanya kazi, wanakuchekesha. Mnapokutana kwa barabara, wanacheka na wewe. Mnapokutana pale kwa hoteli, wanacheka, mnacheka, unawaambia mambo yako. Lakini wakati ambapo mmeachana, wanaenda kukutangaza kwa mambo mabaya. Sema shetani ashindwe. Na leo kamati ya roho chafu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watu hawa wakikutembelea wanajifanyaga wangwana, wanakuonyeshaga wewe ni rafiki mmoja wetu.
Lakini wakiondoka tu kwako, Daudi anasema hivi, wanaenda kukutangazia kwa mambo mabaya. Yaani wanaenda kukusanya mambo ya ubaya waweze kukuchafua. Sikiliza nikwambie hivi, toka ndani ya hawa watu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ambia jirani yako, toka ndani ya hawa watu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie, kama nitasimama peke yangu Mungu aonekane, afadhali nisimame peke yangu kuliko tusimame tukiwa watano tukimalizana, shetani na ashindwe. Kuliko tusimame watu 10 tukishibiana mashimo. Kuliko tusimame watu 20 tukiwekeana mitego, shetani na ashindwe. Daudi anasema wakikuja wananionyeshaga ya kwamba wao ni marafiki zangu, kumbe wakitoka nje wanaenda kunitangaza kwa mabaya. Shetani na ashindwe. Mungu ashughulikie hawa watu kwa maisha yako, kwa sababu hutawahi barikiwa, hutawahi endelea, hutawahi inuka ukiwa ndani ya hawa watu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Daudi anasema hawa watu tunakuja, tunakula na wao, tunakunywa na wao, tunacheka na wao, lakini saa ile mko na wao wamekuwekea mtego, wanakutoa maneno kwa mdomo wako ndio wajue kile wataenda kusambaza kule. Shetani na ashindwe. Wanakuja kwako ndio waweze kusoma vile unakaa kwa nyumba yako. Fungia watu hawa milango, hata kwako wasikuje, hata kwa biashara yako wasikuje, hata kwa maisha yako wasiingie. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mundu ukuriaga na miromo ehithite, mundu ukuonagia twi hamwe muno, no mundu ucio niwe urangwenjera irima iriku. Sikiliza nikwambie hivi, Daudi anasema hivi, wanaponitembelea wananioneshaga ya kwamba tuko pamoja, lakini wakitoka tu nje waende, huwa wananitafutia maneno mabaya mabaya, wanaenda wananiongea. Mstari wa 7 unasema hivi, mstari wa 7 unasema, wote wanishukiao hunogonezana juu yangu, wananiwazia mabaya na kunidhuru, ya kunidhuru. Wote wanishukiao, wao ni maadui. Wote wanishukiao hunogonezana juu yangu, wananiwazia mabaya ya kunidhuru. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba wale ambao wanamwazia mabaya, Biblia inasema ya kwamba wao hunogonezana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakipanga mabaya ya kumdhuru. Lakini sikiliza nikwambie hivi siku ya leo, nataka niongeze kidogo kwa hiyo neno. Nikwambie hata kama watakuwazia madhaa mabaya ya kukudhuru, kile watapanga haitakuja kwako. Jehova ako na uwezo wa kubadilisha hiyo mabaya wanakupangia ya kukudhuru wewe, haitafika kwa maisha yako, haitafika kwa mwili wako, haitafika kwa watoto wako, haitafika kwa biashara yako. Naongelesha mtu wa hii kanisa nikwambie, kuna wale wananong'onezana vile watakudhuru, vile watakufanyia mabaya, lakini sikiliza nikwambie, kwa uwezo wa jina la Mwenyezi Mungu aliye hai, kile wanakupangia Jehova atafanya hivi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu atabadilisha. Mungu atabadilisha. Wakikutuma gĩcagi wataenda wao. Wakisema mtoto wako agojeke, wao wanagojeka. Wakisema mambo mabaya ingia kwa maisha yako, wewe hautaiona, itaingia kwao katika jina la Yesu. Hii ni ombi na kuombea siku ya leo. Wale wananong'onezana kinyume na maisha yako, kile wanakupangia siku ya leo, washa ifanyike kwao, washa ifanyike. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba wananong'onezana tu, wakikupangia vile watakudhuru, hawatakudhuru katika jina la Yesu. Mstari wa 8 unasema hivi, husema maradhi haya yatamuua, hata toka tena kitandani mwake. Sikiliza nikwambie, wanapokuona wewe ni mgonjwa, hey, hawa watu walikuwa wamesumbua huyu mtu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wanaposikia unakohoa mara mbili, kohoko, thiĩ ũgathimwo TB, thiĩ ũgathimwo corona, shetani na ashindwe. Wamapo kuona ukitoa makamasi kidogo, wana mwili athi agathimwo ukimwi, shetani na ashindwe. Kamati ya roho chafu na ishindwe katika jina la Yesu. Watu ambao huwasia mtu ule mwingine tu mambo mabaya, Wanapoona tu umefanikiwa tu kidogo hivi, wanaanza kusema ni madeni. Wanapokuona ya kwamba wewe umeulizwa unataka kuolewa, wanaanza kusema ule mzee ni ule mzee ameoa watu 10. Ni kama yeye alikuwa ameolewa na yeye. Shetani na ashindwe. Kamati ya roho chafu, watu ambao huwazia watu wale wengine mambo tu mabaya. Shetani na ashindwe. Watu ambao hutunga maneno ya uongo kwa sababu ya mtu, watu ambao huwekelea watu maneno ndio waweze kuchafua jina la mtu. Shetani na ashindwe. Biblia inasema wanapokuja kuniangalia wakute niko mgonjwa, wanasema hata toboa kwa huo ugonjwa. Sikiliza nikwambie hivi, hata wakikukuta kwa shida, waambie hii ni kupita nafanya nini? Na unawaambia kama ni nyinyi mnamatuma, kesho itakuwa kwenu katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ati wananongonezana, shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nisome mstari wa 9. Hata rafiki wa moyo wangu. Sikiliza kisirani ya shetani hapa. Sikiliza kisirani hapa. Marafiki wa ujinga, marafiki wa udaku, marafiki wa sambasi, marafiki wa msheneneko, marafiki wa panganga, marafiki wa porojo. Shetani na ashindwe. Marafiki wa sambasi. Sikiliza hapa. Anasema hivi, hata rafiki yangu wa moyo niliyemwamini, rafiki ambaye alishiriki chakula changu, amegeuka na kunishambulia. Shetani na ashindwe. Ndio niambiaga warafiki, naambiaga watu wa Mountain of God, usidhamini watu sana kushinda Mungu. Usiweke kwa aga yako watu wengi sana usahau na Mungu, kwa sababu hao wanaigiza kwa aga yako, hao ndio watakuangusha, hao ndio watakumaliza, hao ndio watasema wewe sio kitu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Anasema rafiki wa kiti ya kwanza aliyekula chakula changu amebadilika na kunishambulia. Sikiliza nikwambie hivi katika jina la Yesu. Paulo anaandikia Waefeso, anawaambia kila wakati watu wavae nguo za kivita za Mwenyezi Mungu za kupigana na maroho iliyokuanga. Ndio maadui wakiinuka wachukue hizo silaha, wakikushambulia unashambuliana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza niwaambie hivi, sikushambuliwa umekaa hivi kama mjinga, unatumiwa mishale unasema barikiwa. Nani? Ate unatumiwa enda ukagojeke, unawaambia barikiweni sana. Haende akakufe, barikiwa sana. Si watu wa Mountain of God. Sisi tunajuaga back to center. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakisimama tu kidogo wakushambulie, na wewe unainua silaha za Mwenyezi Mungu za kivita. Unaitisha malaika wa Mungu wa vita. Wakiamua kukushambulia, na wewe unashambulia. Wakituma mishale, wewe unawatumia moto. Wakituma magonjwa, wewe unatuma moto. Wakituma maradhi, wewe unatuma moto. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakiinua kukufunga, unaashiria kombora kwenye ulimwengu wa kiroho. Unasema washaganyikiwe, washaganyikiwe, wanaonishambulia washaganyikiwe, wanaonipiga washaganyikiwe, wanaoniinuka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Waliyekula chakula changu, hawa watu tulienda Kiizmiti na wao, uji wa Keihori, tukapewa asali na wao tukaweka. Shetani na ashindwe. Hawa watu tulienda kule kuna uzagwa vitu tamu tamu, na tulishiriki pamoja na wao, nikanunua na wakakula, lakini wamebadilika, wameanza kunishambulia. Shetani na ashindwe. Sikiliza mwandishi wa Biblia vile anasema mstari wa 10. E Mwenyezi Mungu, unionee huruma, unipe nafuu, nami nitawalipiza. Hebu nataka uweke hiyo, inaitagwa kwa wasomi inaitagwa quote and we, si ndio? Wasomi wanasemaga quote good. Hebu sikiliza hii ya mwisho. Anasema hivi 10. Mwenyewe Mwenyezi Mungu unionee huruma, unipe nafuu, nami, hapa ndio quotes and quotes, nami nitawalipiza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Daudi asemi ya kwamba nangojea Mungu akuje anilipishie, hapana. Anasema unipatie nafuu. Jehova ndirenda kuhona ngarĩhie. Jehova ndirenda uhonie ngarĩhie. Ũguo nĩguo Daudi arauga. Daudi asemi Mungu niponye niende unilipishie. Anasema unipatie nisikie nafuu, Niende nikaribishe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia niwaambie hivi, wewe ukisimama wakati ambapo unataka kulipisha, unasema kila mlitangaza kwa maisha yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kila kombora mlioinua, kila uchawi mlioendea, kila uganga mlioendea, anasema ndahoya Ngai hoya rimwe unjiguire tha tu uhonie, na wona wahonia thiĩ ngerĩhĩrie. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ndaramba gweterera neema ya Ngai ĩrĩa tũrĩhagĩria twĩraga Ngai we mwathani bare no ti yakwa ĩ nĩ yaku ma. Daudi ndarĩ hau, Daudi ndarĩ hau. Bare no ti yakwa ĩ nĩ yaku mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ĩ ikĩro-inĩ ciothe, ũhotani tima. Daudi ndarĩ hau. Daudi arera Ngai ũũ, tahonia mwathani, wona wahonia nyumĩre ngamakore. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tondu wa mbere nĩ mũhinyĩrĩrie haha, ndoka kwĩra mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, yeyote amefinyiliwa na maadui, usimame kuanzia siku ya leo. Kama unapigwa vita na maadui, wacha kukubali kumaliziwa hapo, wacha kukubali wakuweke kwa kaburi, wacha usikubali waweke kazi yako kwa kaburi. Wewe simama, ambia jirani yako simama, simama, simama uongee. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wewe unasumbuana na watu wanakumaliza, wanakupangia njama kila siku. Watu wanapeleka madhabahu kwa shetani, dhabihu kwa shetani kila siku. Ukimwiraga na ma witchcraft prayers, andu makuhoyagira menjaga maikarite ta nũgũ cia gĩthaka. Shetani na ashindwe. Andu maguhoyaga magĩgũthiũrũrũkaga ũguo, magĩgũtuaga thĩ, magĩgũthiũrũrũkaga ũguo, tu twagwĩta Wangarĩ ũrokua tu. Shetani na ashindwe. Daudi anasema hivi, Mungu ukiniponya, naomba uniponye niende nikalipi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hapa katika jina la Yesu. Nimeongea kwa sababu hii neno, kwa sababu najua watu wengi wamezungukwa na kamati la roho chafu. Nikwambie ya kwamba Jehova hagojei uendelee kukaa chini. Mungu anakugojea usimame. Na ukisimama Mungu atakupatia ushindi. Ukisimama Mungu atasimama na wewe. Ukisimama Mungu lazima ataaibisha hao wanakupiga vita. Bwana Yesu ainuliwe sana. Usikubali kunyamazishwa na kamati ya roho chafu. Wakikuongea wewe simama uongee kwa anga, useme nyinyi maadui mnanichafua jina, nimechafua yenu, na kile mnaongea nimerudisha kwa kapi yenu katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi mnasema si. Kuna mtu mmoja, hey, nimekutana naye sasa siku tatu, aliniongea mambo mabaya sana. Tareke Ngai ndimwire tige guthaka na Ngai. Wacheni kucheza na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Alinichafua sana mwaka wa 2018 ama 2019 sijui. Lakini siku hizi mimi namkutaga kwa barabara, anaenda hivi. Hata mimi ukiambiwa ni ule mtu ulikuwa unajua, mimi hata saa ingine ndio naonaga mimi naambiaga Mungu Ngai mohere, Ngai mohere tu tondu ma mwathani Ngai wa Isiraeli. Shetani na ashindwe. Ukimwangalia hivi, na wacheni waambie hivi, usije ukapigana na mbegu ambayo imewekwa na Mungu ndani ya mtu, unamalizikaga wewe. Usije ukawa ya kwamba wewe ni mtu wa kupangia watu wale wengine mambo mabaya. Hiyo mambo mabaya inakujaga kurudi kwa maisha yako. Shetani na ashindwe. Na waombea siku ya leo, kama wewe ni memba wa kamati ya roho chafu, leo nataka uresign. Andika barua ya saa ya kuresign leo. Andika barua ya kuresign kwa hiyo kamati. Andika kiroho useme nimesaini kutoka katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wanakuongelesha mabaya tu. Hawa watu hawaonagi ukiwa, hawaonaga kitu kizuri kwako. Si kuvaa unaliga. Si kukaa chini wewe anakaga kama mwanaume. Shetani na ashindwe. Si usokote nywele, ule anakusokota hajui. Si kukula, si ubebe maji. Alikuja kutuonyesha hiyo kakitu kamkebe. Kamati ya roho chafu. Shetani na ashindwe. Si ununue kamuhangararo wanakuonea kijicho. Si ukuje na kafurati shuti utembee wanakwambia angalia ile miguu ilikuwa imekuliwa na jiggers. Kamati ya roho.
Shetani na ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Si uende na mzee kwa barabara, mzee wako wanasema hiyo mapenzi tuliona kama hiyo. Wale wengi wanakuwa hivyo watoboagi. Hakuna kitu wanaonaga kizuri kwa maisha ya mtu. Shetani na ashindwe. Kamati ya roho chafu na ndio matikona Ngai. Hao watu hawezi wakaona Mungu. Mungu hawezi akatembea na hawa watu, kwa sababu kila wakati wanakutengenezea shimo. Kila wakati. Hebu sikiliza. Hebu niachane na hiyo neno. Hebu turudi nyuma hapa 35. Usikie mstari wa 7 vile anasema. Mwandishi ni mmoja tu. Rudi 35 mstari wake ni wa 7. Usikie vile, sikiliza vile wanasema. Hebu soma yako huko na Biblia. Soma na nguvu. Aize. Ndiramuigua. Andũ akĩenda Biblia mũrathoma irĩkũ? Hao asanti. Kwa simu ni sawa. Haya soma hata kama iko kwa simu soma. Ehe. Yes. Yes. Hebu sikiliza hapa. Biblia inasema hapa, anaongea Daudi anasema hivi. Maana walinitegea mtego bila sababu, walinichimbia shimo bila kisa chochote. Maangamizi yawapate wao kwa ghafla, wanaswe katika mitego wao wenyewe, watumbukie humo na kuangamia. Si mimi, we. Tukathi kuga Stefano ahunjagia mahunjio moru. Hapana, hii ni Biblia nimesoma. Hebu nikusomee tena. Ni Psalms 35 mstari wa 7. Sikia hapa. Maana walinitegea mitego bila sababu, walinichimbia shimo bila kisa chochote, maangamizi iwapate wao kwa ghafla, wanaswe katika mitego wao wenyewe, watumbukie humo na kugandamizwa. Sio mimi nimesema. Daudi anasema watu hawa, timu hii ya roho chafu inaitwa kamati ya roho chafu, walinishibia shimo bila kisa chochote. Sikuwakosea, sikukosea nyumba yao, sikukosea biashara zao, sikukosea familia zao, sikuwakosea. Sina deni yao, siwaombagi chakula, siwaambiagi wanipe nguo ama mavazi, lakini bila kisa chochote watu hao wameenda wakanishibia shimo. Anasema hivi, Bwana Yesu ainuliwe sana. Bila kisa chochote wameniangalia, wakaenda wakaniwekea trap. Trap ni mtego. Wameenda wameniwekea mtego. Lakini hapo chini anasema na maangamizi iwapate kwa ghafla. Mashimo waliyenishibia waingie kwa hiyo shi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na mtego waliyenitegea uwakamate wao wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Leo nimekuja kusema hivi katika jina la Yesu Kristo. Kile unatengenezewa kwenye ulimwengu wa kiroho kibaya haitakupata wewe katika jina la Yesu. Hiyo kamati ya roho chafu, chochote wanakutengenezea haitakuja kwako. Kile wanataka kuona kwako kibaya hakitaingia katika jina la Yesu. Kile wanatayarisha kwako haitaonekana. Kila shimo wanataka uingie, walitengeneza kaburi, wataingia wenyewe. Wanakutuma jela, wataenda wao. Wanakutuma hospitali, wataenda wao wao. Nasema hivi katika jina la Yesu, kila chochote wanatengeneza kwa maisha yako haitaingia kwako. Wale wanasema utafutwa kazi mwalimu, wewe hautafutwa, watakuacha hapo ukisomesha katika jina la Yesu. Wale wanasema ya kwamba utakufa mzee, watakuacha ukilea watoto wajukuu, vilembwa na vilembweza. Nasema kwa jina la Yesu, chochote wanakutangazia na iingie kwao kwa ghafla. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hiyo wanafuga hapo usipate kazi. Hata kila siku wanasema utapata kazi, hutapata promotion, huta. Naongelesha huyo mtu. Naongelesha huyo mtu kwa jina la Yesu. Huyo mtu namuongelesha. Huyo anasema hutapata pesa. Nimwambie wewe, wewe ndio utafilisika katika jina la Yesu. Wewe unapigana na watu wa kanisa wasibarikiwe, utakuishi maskini. Watu hapa lazima wabarikiwe na Mungu katika jina la Yesu. Wewe unasemaga watu hawatawahi olewa, wewe ndio hutaolewa na kizazi chako, lakini wale ambao ni wa mlima huu, Mungu lazima atawashikanisha na watu wao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Siku moja niliwaambia nilikasirika na watu kunitesa kwa plot yetu. Nilikasirika. Watu wanajiona sijui kama wanajiona wako na pesa mingi sana, wakaona Pastor ni mtie, pastor hawezi akaongea. Nilikwambia hapa siku nyingine ya kwamba mimi nikikuja nikitoka hapa hata napigiwa simu niende mapema kwa nyumba, sitapata mahali ya kuweka kagari. Wanakuja wanapaki hapo. So yangu mimi nikatafutie mahali ya kula. Siku moja nilikuja kanisani Sunday, nikasimama pale kwa geti nikifungua mlango, nikaambia Mungu ile nyumba na ile hawa watu wahame. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata sijui kama walikuwa wameniangalia, kama waliangalia kwa kioo waliona. Nilisimama sababu ya kukasirika, sababu nang'ang'ana kutoa gari vile wameweka, wanataka niguse gari zao ndio niweze kuwalipa. Shetani na ashindwe. Nikaambia Mungu ile nyumba, hata sikusema mwenye nyumba, ile nyumba na ile hawa watu wahame. Hiyo mwezi ukiisha wote walikuwa nje. Bwana Yesu ainuliwe sana. Maketigira ndĩting'ũragĩria rĩu kũrĩa ngwenda. Kengwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata wewe kama kuna mtu ambaye anakupangia mambo mabaya, hiyo mambo mabaya haitakuja kwako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu anakutayarishia kombora la kishetani, halitaingia kwa anga yako, halitaingia kwa kazi yako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuko kwina mundu gwiciragia meciria moru, ni erwo wega macio meciria gwiciragia mariũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Sikia niwaambie, unajua kuna watu wanasemaga ule hata waibarikiwa, kazi yako ni kukushughuliaga kwa dirisha ukitoka hivi. Mere makurore wega. Waambie wakuangalia vizuri sana, sababu siku ya Bwana inafika. Bwana Yesu ainuliwe sana. To mahoya tu twa wana mahoyaga ni makamenya mahoyaga ngai cia Dagoni. Shetani hashindwe tondu we ũhoyaga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na ithandũkũ rĩa maathani rĩa Ngai rĩ thĩinĩ waku. Bwana Yesu ainuliwe sana. Icio ngai ciao kwĩ mũthenya magokĩra ũguo mone warehwo nĩ gakari hau mũciĩ. Mambĩrĩria, unajua kamati ya roho chafu inasemaga sasa anakuja kuhaya kagari tuone amebarikiwa, lakini hawatakuwa wanajua wakati wako wa kununua gari umefika. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia niwaambie hivi, hata nataka uende siku moja ukasirike kwa nyumba yako. Kakitu yote utaona ya kwamba kako kwa nyumba na kaletei Mungu utukufu, ukatoe na mang'urika. Utoe ukiitania. Utoe. Kuna sufuria zingine zinakuwa zinakaa kama triangle. Hizo za kitambo. Sufuria nyomo ya triangle yari ya cũcũ wanyu. Shetani na hashindwe. Gathuburia kamonde ka nguo ũguo gakimirwo na mũiko ũguo nginya gatirĩ shape. Gathuburia shapeless. Wĩre Ngai ũmũthĩ, niĩ indo ici thũku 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 ndĩrenda gũciheana. Ũrute na wĩtĩkio, ũrute na wĩtĩkio, ũrute na wĩtĩkio. Kĩu gĩtĩ kĩiyũrĩte ngũkũni. Shetani na ashindwe. Atĩ nginya mũndũ aikarĩte ũguo, nginya mũgeni ũkambĩrĩria gwĩthũa, ndũramenya mũndũ Sikia niwaambie kitu. Kataa roho ya utumwa. Sikia niwaambie, usientertain roho ya shetani kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Usientertain roho ya shetani kwa maisha yako. Saa ingine kasirika. Useme hapa, mimi hii kiti nimekitira na mawe miaka mingi sana. Tondu gĩtĩ kĩu kĩaumire kanyamũ, wathamire gũkũ, ũgĩthama gũkũ, ũgĩthama, ukahama ploti hii, ukaenda kwa ile gorofa, ikavunjika hapa, ukaenda pale, ikatolewa kale kakitu ya kusimama hivi. So kwa nyumba kana kuwa, unajua mgeni hawezi ona. Mgeni hawezi akaona. Chini ya ile kiti iko na mawe. Toa nje, uambie Mungu, nataka nikalie mawe wiki moja, lakini niko na imani na wewe Bwana. Ile kiti kitaingia kwa hii nyumba, hata shetani ataaibika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Utũre ũhithĩte kamatĩrĩthi harĩa. Kamatĩrĩthi ga tene. Andũ magĩthama kahithagwo na macuka. Gakũnjagwo, gagakũnjwo, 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 gagakũnjwo. No menye tũthamaga ũtukũ tondũ wa mbere tũtironeka ũrĩa tũikaraga. Watu wana, unajua kuna mtu anahamaga mchana? Tũthamaga ũtukũ. Ta ici. Tondũ gwĩ kĩndũ ũngĩruta nyũmba ũguo andũ mambe mabinti. Watu wabindi kwa sababu ile kitu shetani na ashindwe. Hizo vitu unaona kabisa kabisa shetani anafurahiaga akiziona kwa nyumba yako. Toa, uambie Mungu Jehova, ona nginya tumarinda tungi nginya tukuo. Warora gakuo kabindire wagekirire gakibindi gatimenyekanaga ni navy blue, gatimenyekanaga ni rangi wa navy blue tukanite na pinki kana ni ndui. Enda hiyo tuguo utohatoe, uambie Mungu, Mungu mimi nimekataa hii class katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimekataa. Atena tuvivu muguraga tuvivu tugacoka tugathi tugathambio tugacurio haria.
Roho ya mashida hii shetani na ashindwe. Tuma wivu tuka wivu ihũragwo ta nguo. Ĩkamba ĩgathiĩ ĩgacurio harĩa ũguo, ĩkamba ĩkaigwo. Gaka gakahũra mweri, gakarutũka na wiki igĩrĩ. Gacoka gathiĩ gakoywo gaka kangĩ ke harĩa gagacokio. Shetani na ashindwe. Ngai nĩatũruta thĩinĩ wa maroho ma thĩna. Na roho wa thĩna ũrotũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na waombeaga sana kwa sababu sisi tuko shauri hapa. Unajua hapa si watu wengi wanaamini Mungu. Hata watu wa huku town hawaaminiki ya kwamba hapa watu wanaweza barikiwa na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nikio njĩraga Ngai abo tũrathimĩre haha nigetha nginya andũ a ndũrĩrĩ mamenye atĩrĩrĩ atĩ ona Shauri wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana Yesu ainuliwe sana. Njĩraga Ngai ambe atũrathimĩre haha. Na wewe tiga kuonagia Ngai matharau. Ngai akũrathimire nawe wĩyũmĩtie ũguo ta mũkĩrĩa ta thanamu. Ũguo. Mungu akikubariki, vaa vizuri. Wacha katoto kakae vizuri. Bwana Yesu ainuliwe sana. Vaa vizuri, kaa vizuri, kula mzuri. Ule mtu anakubaliwa kukonda kwa hii kanisa ni mimi peke yake. Nyinyi ingine noneni. Ti mtu akagutucerera, praise God. I'm from Nairobi, Kenya. You know, you know, you know. Amololo, wewe the muhijite kuhija kuhija. Yule mtu amekubaliwa kukukonda kwa hii ni mimi peke yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hapana, hapana. Kaa smart, kula mzuri. Mungu akikupatia. Kwanza Kohelethu anasema, ni Kohelethu ngapi? Kuna Kohelethu mahali anasema kula. Leta hiyo neno mzuri Mungu. Anaongea mambo ya kukula. Kula what? Atedoe. Ho, furahia. Furahia maisha yako na ukule na amani kile Mwenyezi Mungu amekupatia. Haleluya. Ndiye ndete mwajira au Salome. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kile Mungu amekupatia kula na furaha. Kula na furaha. Na hebu tengeneza mazingira yako iwe na furaha na amani. Weterera tukoka ukwira pole ithuĩ. Ha, utatugoja sana wewe. Weterera tukuje tukwambia ati woi my sister pole sana. Ha, utatugoja sana. Utawagojea sana. Nimekwambia kama maisha mazuri. Si Mungu anakupatia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwani utaishi kukaa ile maisha ulikuwa unakaa na kule nyuma na Mungu amekubariki? Hata maadui zako watajuaje wewe Mungu amekuja kwa maisha yako? Bwana Yesu ainuliwe sana. Hapana. Hapana. Nimekwambia hivi, vaa, kula, watoto wakule vizuri kabisa Mungu akikubariki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watoto wavae vizuri. Kaa nyumba sawa sawa. Kiti nunua, Mungu akikujalia nunua kiti mzuri. Unajua wamama sisi hatunaga shida. Si ni ndatũrĩte njikarĩte kiria katika plastiki nyumba. Kalia kitu mzuri, nunua kiti mzuri ukaliage kwa nyumba. Hata mtu akikuja kwako kwa nyumba hivi ndarona thina. Tareke ndimwire, we no uhote gukunĩka mathĩna ma mũtũrĩre waku. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini mtu akikuja kwako ile kiti ya mkojo, unaona kiti ilikuwa inakujuliwa hivi, gĩtĩ kĩanogokaga. Shetani na ashindwe. Hapana, kaa mzuri. Mungu amekubariki. Na ujue ukionyesha Mungu unataka kubarikiwa, anaendelea akileta. Anaendelea akileta. Anaendelea akileta. Anaendelea akileta. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Lakini wewe ukiita roho ya shida kwa maisha yako, mashida inaigiaga, inaigiaga, inaigiaga. Kata angĩkorwo kwĩna roho niĩ ndanamena, nĩ mathĩna marĩa ndanaria. Unajua nyinyi mmekuwa mzuri, umekula blue band kwa mama yako, umekula siagi, umekula mkate ya bofuro, we umekula, uliza huyu. Tulikuwa tunapatiwa mahindi. Mahindi ambayo imechemshwa. Hata huyu mara ya mwisho nisikia alikuwa anakwenda akitupa kwa barabara. Mahindi haina bosho. Beba itare bosho. Lakini wewe kila ile kitu mnasubuanaga na Mungu sababu wewe umelea, umekula bishori, wewe umekula nyama, umekula wazazi wako wamekulea vizuri sana. So hata ukaambiwa mambo ya shida, wewe unasikia pastor kama ai pastor ndiramenya ũrĩa arauga. Shetani na ashindwe. Lakini mundu wanaria ngima itari kindu. Na ti ngima ya kabagara, ni namba 9 mgongoni. Ngima kiroko ukanyita gakima ũguo komĩte ta ihiga gatiraumana.
Na ũrarĩa kabu. Ũcio nĩahota gũthiĩ mbere ya Ngai akamwĩra, Ngai ũririkane mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ tondũ e thĩna-inĩ. No mũndũ wanarĩa kabagara gaka kararĩo ũguo na kamũcere ka mbicũri, shetani na ashindwe. Ndakũhoera mũtũrĩre mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndũkanacambio nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna. Ngai ndakanareke gĩcambio gĩkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tondũ wa mathĩna, kana ũkinye thĩinĩ wa level yako ya mathirĩ atĩ thũ ciaku iragweterera ũke ũtahwo, magwetereire harĩa plot-inĩ, nĩ monaga ũgĩthiĩ kanitha na Bibilia wega mũno na ũgacoka hwaĩ-inĩ, no thũ nĩ iroka arĩa wakombete kwao magoka makarutaga gĩtĩ, makaruta gĩtĩ nja magakua, makaruta TV magakua. Ngai ndakanareke ũkinye hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ngai ndakanareke ũgakinya level ĩyo ya gũtahwo. Ngai ndakanareke ũgakinya level-inĩ ya gĩconoko. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ngai arokũgitĩra rĩrĩa wahandirwo mĩtego ũguo, mũraika wa Ngai akarũgama mbere yaku agakweheria mĩtego ĩyo yothe ya thĩ. Jesu witũ agocwo. Na kamati ya roho chafu ifanye nini? Simama na miguu yako. Nataka uende mbele za Mwenyezi Mungu. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Simama na miguu yako uende mbele za Bwana. Na kama hujaokoka, nataka ukuje hapa siku ya leo. Pengine unayapitia mambo mazito, funga macho yako, nataka uombage kama umeokoka. Lakini yule hajaokoka na muhitaji akuje hapa niweze kumuombea wokovu. Inawezekana changamoto zile unapitia ni kwa sababu haujajuana na Kristo. Haujajuana na Yesu kwa maisha yako. Kuja hapa. Pengine uko kwa kamati ya roho chafu. Kuja niweze kukutenganisha na hawa watu. Kuja niweze kukutenganisha na wao. Kuja. Na kungojea wewe haujaokoka, upeane maisha yako kwa Yesu. Wewe uli backslide. Hata sikuulizi uli backslide na nini. Kuja hapa. Mimi haja yangu ni kupeleke mbele za Yesu Kristo. Haja yangu ni kuombee, nikushikanishe na ufalme wa Yesu Kristo. Uokoke. Omba. Omba. Omba kama umeokoka, omba. Na ngojea ule hajaokoka tu. Asante sister, kuja. Wewe funga macho yako uombe. Funga macho yako uombe. Kuja. Kuja hapa. Kujeni nyote. Kuna watu karibu ni kama 14 hapo. Wale naona kwa kanisa ya kwamba mambo ya wokovu kwao hakuna hata kidogo. Na kuna wengi wanataka sana mambo ya Mungu, lakini unakuta shetani anakuja na waangusha. Kuja hapa nikuombee. Kuja nikuombee hapa. Kubali Yesu siku ya leo, anakuhitaji. Yesu anataka kubadilisha maisha yako. Yesu anataka kubadilisha hali yako. Yesu anataka kukubadilisha. Kuja na wagojea. Mungu ameniambia ni watu 14 tuko nao kwa kanisa. Kuja uokoke siku ya leo. Kuja uokoke. Kuna kitu Mungu anakuitia siku ya leo. Akutoe kwa aibu. Akutoe kwa hiyo mateso unapitiaga. Anakutoe kwa mambo mazito mazito. Shetani anatake advantage kwa sababu haujaokoka. Kuja hapa na kungojea leo. Kuja. Kuja. Muko kwa majaribio mingi sana kwa sababu shetani anajua mumekataa Mungu. Neno la Bwana linasema tumrudie Mwenyezi Mungu naye ataturudia. Kuja hapa, kuja ni nyote. Kuja, kuja mbele kidogo. Kuja, hebu kidogo. Angalia na huku niko. Angalia na huku. Hawajafika. Watu wanne wako wapi? Mungu anakungojea siku ya leo. Watu wanne na wagojea hapa. Kujeni muokoke. Kuna haja, kuna kile kinafanya Mungu akutafute siku ya leo. Pengine kuna kitu Mungu anataka kukuondolea kwa maisha yako. Watu wanne wamebaki. Wewe unasikia Roho wa Mungu akikuongelesha, enda mbele, enda mbele, enda mbele, enda mbele, enda mbele. Kuja hapa. Nikutenganishe na visirani za shetani. Ukubali Bwana Yesu na kungojea tu na kupatia nafasi hii. Hata mimi mhubiri aliitana, wamebaki watu watatu. Hata mimi mhubiri aliitana akasema kuna mtu anataka kuokoka. Nikakataa kutokezea mara ya kwanza. Lakini ikifika ya tatu nikasikia nimesukumwa nitokeze. Wamebakia watu wawili. Na kungojea hapa. Watu wawili wako wapi? Mungu anakutafuta wewe. Mungu anatafuta moyo wako. Usitoke kwa kanisa siku ya leo ukiwa mwenye dhambi. Mungu anakuongelesha. Unavutaniwa, unasema niende ama nisiende.
Niende ama nisiende? Amua. Toa uamuzi ndani ya roho yako. Useme tumebakia mtu mmoja. Mmoja ako wapi? Leo nakupepeleza kwa wokovu. Kwa sababu najua kuna kile kinafanya Mungu awatafute. Awaondolee maaibu, awaondolee mambo mazito. Asante kwa kutokezea. Inueni mikono juu. Lazima ningewaita sababu Mungu ameniambia ni watu 14. Funga macho. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimekataa shetani na madhabahu zake. Bwana Yesu, naomba unipe nafasi nikutumikie. Nimefunga laini za shetani zote. Nimefungua laini za ufalme wa Mungu niweze kusaidika. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, ninaombea watazamaji wangu, mfalme wa hawa wanaokoka siku ya leo, Mungu wa Israeli. Wakumbuke Mungu wa majeshi kwa sababu ya neema zako na nguvu zako, Bwana wa mabwana. Wakumbuke Bwana wa majeshi, ukavunje madhabahu zote za dhambi, madhabahu za backsliding, madhabahu za anasa, madhabahu za usherati, madhabahu za uzinzi, madhabahu za mambo mabaya. Jehova, vunja yote kwa maisha yao siku ya leo. Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, damu yako Kristo ikawatakase, ukawakubali kwa mfalme wa ajabu kwa ufalme wako, ukawasaidie, ukawatangulie, ukawainue. Nimewatenganisha na madhabahu zote za kifamilia kwa jina la Yesu Kristo. Wakumbuke kwa sababu ya Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Salimieni, kaeni chini. Weka hapo. Kaeni chini. Mulie kwa kiti, kaa chini. Nataka msalimie hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio shetani asikie mmeokoka. Haya, wasalimieni. Hao ndio mnasalimia. Semeni Bwana Yesu. Kwani hamjui kusema hivyo? Mnaogopa? Wasalimie Bwana Yesu atukuzwe. Kai. Nigwa. Oh, ni mutumia Kalisi. Ni wega. Edeni. Na Mungu wapigie makofi mazuri. God bless you. God bless you. Kalisi wacha kuangalia sana ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Tiwe. Yeah, najira eh. May God bless you. May God bless you. Na mtumishe wokovu. Neno la Mungu linasema Yesu alipokuta wale wamefanya dhambi alikuwa anawaambia, endeni umesamehewa lakini usifanye dhambi tena. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hebu toa sadaka yako na fungu lako la kumi, tuingie kwa hiyo kipindi kingine, na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Nikikukumbusha mambo mawili matatu.